Yaani mpaka sasa usichokifahamu ama usichokijua, na pia kwa mwongozo mzuri zaidi ambao umezidi kutengenezwa na Waziri Ndumbaro, lakini pia mstaafu ambaye ni Kikwete, na bila kumsahau pia mkuu wa mkoa wa Arusha na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Paul Makonda, yaani iweze kujulikana na iweze kufahamika kwamba kwa sasa hivi kuna ajenda nzito sana nchini, kwa sababu tayari uchaguzi uko karibuni. Kwa hiyo vyama mbalimbali na viongozi mbalimbali wanajitahidi kufanya uweledi na ubora wa hali ya juu sana kuweza kuwafanya wananchi waweze kuelewa kile ambacho kinastahiki kuweza kufanywa katika viongozi ambao wamekuwa wakihitaji nafasi na kuweza kupata ule wakati na muda sahihi kabisa kufanya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ajenda ni nzito, lakini pia ajenda bado inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari kila mmoja anakuwa na maono yake binafsi na kila mmoja anakuwa anatamani sana kuweza kupata ngazi fulani ya uongozi ili mradi aweze kufanya yale ambayo yanakuwa na stahiki katika taifa letu la Tanzania. Japokuwa sio viongozi wote watakuwa na nia hiyo ama fikra ya kutengeneza na kufanya maendeleo yaweze kutokea katika taifa letu, bali kuna wale viongozi ambao watakuwa wakifuatilia na kutamani kuweza kupata makulaji tu ya kwao, yani kujinufaisha maisha yao, lakini pia kuweza kusahau kabisa kwamba wananchi wanataka nini au wananchi pia wanataka maendeleo gani kwa wakati gani na kwa muda ambao usiostahiki wao, basi wamekuwa wakitumia nafasi hizo kuweza kufanya maendeleo yao binafsi. Na cha msingi ambacho ningetamani sana uweze kufanya ni kutoa ule ushauri na maoni stahiki ambayo inaweza kaleta chachu na kuweza kubadilisha fikra na mtazamo wa viongozi ambao wamekuwa wakitamani kuweza kupata ngazi ili mradi tu waweze kufanya na kujinufaisha wao kama wao na kuweza kuridhisha matumbo yao binafsi. Usisahau kuweza kusubscribe.